Anasema nataka kufanya mapenzi na mimi. Ananiambia kila kinitapo nyuma, ananiambia twende kwa ndugu yake hapo chini. Nikawa mimi nakataa, kila akiniambia nakataa. Alikuwa ananishika maziwa.
Ubakaji ni kitendo anachofanyiwa mtu kwa kulazimishwa kufanyiwa kitu asichokubaliana nacho na kutokipenda, ama kurubuniwa kwa vitu au vitisho na baadaye kufanyiwa kitendo cha ngono isiyo salama na ya hatari kwa maisha yake. Eneo la Mwera Mtofaani limetokea tukio la kusikitisha kwa mtoto wa miaka 13 ambaye anasoma darasa la 5 kurubuniwa na kijana Hamis ambaye ni mpangaji wao na kumfanyia kitendo cha ubakaji, jambo ambalo linawapa hofu wanafamilia wa mtoto huyo. Zinjibartv imefika katika eneo hilo na kuzungumza na mtoto huyo. Anasema simu ya bibi yake ndiyo sababu ya kufuatiliwa na mpangaji huyo na kupelekea kufanyiwa ubakaji kama hapa anavyoelezea.
Sharu alianza kunitongoza kipindi hicho, tangu bibi yangu hatujasafiri. Alinitongoza nikawa namkataa, tukasafiri. Kipindi hicho nipo darasa la tatu, tukaenda bara. Tulivyoenda bara nikasoma nikasoma, tukarudi. Kurudi tukakaa huku, nilikuwa tayari nishafika darasa la nne. Darasa la nne tukasafiri tena, tukaenda bara. Tulivyorudi huku pia bado alikuwa anaanza kunitongoza, tabia yake bado hajaiacha kunitongoza. Tukasafiri tena,
Wewe Maziku wewe.
tulivyosafiri tukasafiri tukarudi. Tulivyorudi ndo tumekuja na bibi yangu hapa. Tulikaa Dole kwanza, tulivyokaa Dole tukarudi hapa. Bibi akataka kurudi hapa. Kurudi hapa Sharu bado ananitongoza, nikawa namkataa. Ndo akaja mpangaji anaitwa Hamisi. Hamisi tukakaa hapa, akawa anapenda sana kunitania, mke wangu wa pili, mke wangu wa pili. Nikamwambia mimi si mke wako wa pili. Tukakaa, bibi simu yake ikaharibika, ikaharibika spika. Kuharibika spika, nikaiomba mimi bibi nipe mimi hiyo simu nitawasiliana na mama.
Wewe na utafungwa kupiga huyo mtoto wewe. Kabisa, vyombo vya habari kwako na piga piga tu.
Kuwasiliana na mama kwanza, kuwasiliana na mama baadaye simu ilisha chaji. Kuisha chaji nikaipeleka kwa Hamisi kutia chaji. Kuipeleka kwa Hamisi kutia chaji ndo ikajaa, nikarudi nayo. Kurudi nayo Hamisi akaanza kuchati na mimi. Tukachati tukachati. Siku hiyo nikaipeleka nini simu kwa Sharu ikatoe chaji.
We, nenda. Nenda.
Hamisi waya alikuwa amempa Sharu. Nikampa Sharu nini simu. Nilikuwa hamna message yoyote wala miss call hamna. Nimezifuta zote nikampelekea. Kumpelekea yeye alikuta namba ya Hamisi maana kwenye nani? Kwenye simu. Alipokuta namba ya Hamisi akaanza kuchati na Hamisi. Kuchati na Hamisi sasa Hamisi yeye akadhani anachati na mimi. Kwa hiyo kwenye kuchati akagundua kama sio mimi. Sasa Sharu alivyoona mimi nachati na Hamisi akafikiria, akaona kwa kuwa nimemtongoza siku nyingi huyu ananikataa, nitamkomesha kwa sababu ya nini? Ya hii simu. Simu ilijaa chaji, nikamwomba Sharu, naomba simu ya hiyo simu. Hiyo simu akanambia vipi, nigee namba yako. Nikamwambia mimi sina namba. Akanambia kama mara tatu, nigee namba yako, mimi nimekataa. Usiku alikuwa amekaa hapa barazani nje. Akanambia nigee namba yako.
Nikakataa. Akaniambia sasa hivi wewe mdogo sana. Nikamuuliza kwa sababu gani? Akaniambia hamna kitu, lakini sasa hivi wewe bado mdogo sana, upo mdogo hasa nishakushika. Nikamwambia kivipi? Nishakuweka mkononi kwangu, sasa hivi nakukunja nakutia kwenye mfuko. Nikamwambia kwani kuna nini? Akaniambia tena ngee namba yako. Nikakataa. Kukataa, alimchukua huyu babangu mdogo alikuwepo hapa, akaenda akamuonesha hizo message, kumuonesha akaanza nipo kimapenzi na Hamisi. Akampigia babangu, kumpigia babangu, babangu akaja akaongea na Hamisi, akatoka baba. Mawazo yangu mimi alikuwa baba atakuja kunipiga, kwa hiyo nami ndo nikakimbia. Walikuwa washaondoka na Hamisi, wamempeleka kituoni. Mimi nilirudi nikaingia ndani. Kuingia ndani asubuhi ndio tukaambiwa sijui tuende kituoni, tukapewa PEP3, tukaenda zetu Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja wakachunguza, wakasema nimeingiliwa kinyume.
Naye bibi mlezi wa mtoto huyo pamoja na baba mdogo wana haya ya kusema kutokana na tukio hilo.
Kama wiki iliyopita, tuseme kama wiki moja na nusu sasa hivi imepita. Niko zangu barabarani huko mida kama ya saa 3 nenda saa 4. Nataka nije zangu nije nilale. Kuna mpangaji mmoja alikuwa amepanga humu, tunafahamiana zamani tu, ila nimekuja kushangaa amepanga humu, nimemkuta humu. Unaona? Sasa kama namsalimia, vipi uendi kulala sasa hivi? Ananiambia bado nipo barabarani bado. Akaniambia afu da nimekumbuka nina shida na wewe, njoo tuongee. Unaona? Njoo tuongee babu. Kitu ambacho kama alikuwa anakitia msisitizo kwamba ni kitu kikubwa ambacho mpaka mimi mwenyewe nikafanyeje? Nikashtuka. Nikashtuka kwanza nyumbani kumetokea nini? Unaona? Nikakaa sehemu, kukaa sehemu, akaanza kuniambia, bana, mtoto wenu ule Luu mle ndani ameanzisha mahusiano na mtu mle mle ndani. Unaona? Kuniambia hivyo, akanionyesha na SMS ambazo huyu jamaa alikuwa anachati, kwa sababu huyu kuna kipindi simu yake hiyo ambayo anatumia yeye ilizima chaji, akaenda kumpa huyo jamaa ambaye ameniambia mimi amwekee chaji. Unaona? Sasa yule jamaa akaanza kutuma SMS. Yeye yule jamaa anajua anachati na huyu, kumbe anachati na yule jamaa mwingine mle ndani. Unaona? Kanionyesha. Nikamwambia ndo hizi na namba yenyewe ndo hii ya jamaa, ndo hii yeye. Akanambia vipi ile swala usilichukulie haraka haraka. Unaona? Lifanyie uchunguzi kwa taratibu. Mimi kifupi hasira kwanza zikanijia. Kwanza nikicheki huyo jamaa mwenyewe, tuna yani vitu tunaongea vizuri, anakuja humu ndani kama kawaida, afu kuona kwamba kitendo kama kile pale ndo anafanya yeye. Kifupi mimi yani liliniumiza. Asubuhi yake, unaona, asubuhi yake nikaamka, kuamka nikataka kumuuliza ila nikakataa. Kabla hapo maneno yake yule jamaa aliniambia vipi paka yule mke, kwa sababu jamaa si ana mke, paka mke amefanyeje? Ameniambia kwamba wanatoka pamoja, ila kwenye masuala ya kwamba washe kufanya ambayo mimi sifahamu, ila iko naye kwenye mahusiano. Mimi asubuhi mke yule jamaa namkuta pale anafanyeje? Anakosha vyombo. Nikamwita, nikamwambia nina shida na wewe. Akaniambia subiri nimalizie. Haya. Mida mida ni mumu ndani. Akaja akaniambia tayari ulikuwa unasemaje? Nikamvuta pembeni ambapo sehemu tukae tu wawili tuzungumze. Unaona, nikaana mtega tega tu, namtega tu, namtega. Mwisho wa siku akaja kuingia kwenye line mwenyewe. Akaniambia kila kitu. Kweli hivi na hivi. Nikamwambia Nikasema mimi usiniambie mengi kwa sababu wewe mwenyewe si mume wako na mwenyewe ushathibitisha, basi hamna noma. Pofika mida sijui ya saa 7 hiyo, sijui saa 7, sijui saa 8. Huyu naye nikamkamata. Nikamwambia kwanza nasikia wewe una simu, mkanipe hiyo simu.
Yeye akubisha kwa sababu mimi ananiogopa, akubisha, kaenda chumbani, kaenda katoa ile simu. Unaona? Kutoa ile simu nikacheki ile namba aliyoonyesha jamaa, na kwenye simu imo ile ile, na kuna SMS moja imo mle ndani ya simu. Nikatulia, sikumuuliza chochote. Sasa nikanamtafuta huyu mdogo wangu huyu ili tumweke chini huyu atuambie ukweli. Unaona? Mimi bahati mbaya sijamuona huyu. Kuna brother zangu mwingine yumo humu ndani nikamuona. Tukakaa, nikamuelezea yule brother, tukamuita sasa tukambana. Alikuwa anakataa kweli yani. Mwisho wa siku akaja akakubali. Ndiyo mtu wangu, natoka usiku tunakutana hapo nyuma mfereji hivi na hivi. Aliongea mengi, tukasema basi. Ndo kumpigia simu sasa babake. Babake kumpigia simu nikamueleza, jioni akafanyeje? Kama muda wa saa 1 hivi akaja. Kuja naye nikamsimulia. Kumsimulia akaniambia vipi, mimi nataka uthibitishe, twende ukanionyeshe zile SMS ambazo umeziona kwenye simu ya jamaa. Tukaenda kaziona, karizika mwenyewe. Sasa tunatoka zetu kule. Kwanza kabla tujatoka jamaa tu, jamaa naye anatoka zake kazini ndo anaingia ndani mwake. Unaona? Huyu naye yumo humu ndani. Kwa hiyo pale nilipomuelezea yule brother akaniambia vipi, kamuite huyu mwanae sasa nimuite ili amuulize na yeye. Na nafika naingia humu ndani namkuta kaenda chooni anaoga. Nikamwambia vipi? Kwanza kabla tujaenda kwenye hizo SMS ya kwenda kuziangalia, twende kwanza ukazione, tukirudi si yumo tu mtamkuta. Ndio tukaenda kurudi, tunakuta huyu mwanamke kashakimbia. Jamaa naye katoka. Jamaa ila mimi namjua na maskani yake anapokaa. Ndio nikaenda nikamchukua, kuja naye mpaka hapa nyumba. Kabla hajaita sheha kabisa wala nani. Kumuuliza anajibu ovyo ovyo tu. Mimi namba zangu watu wote ndani wanazo. Sasa tunamwambia vipi kama watu wote namba wanazo, namba ya mtoto kama huyu wewe kazi gani? Unadili naye gani? Na SMS moja katika simu ile ambayo hiyo alikuwa anatumia tumeikamata, ambayo anasema vipi? Mimi natoka nifuate kwa nyuma. Unaona? Kwa anajibu ovyo ovyo tu. Tukaenda kuchukua sasa, mimi brother ndo akanituma akachukue share, ndo nikawafuata. Kuja napo vile vile anajibu ovyo ovyo. Namba ile tukaichukua tukaipigia, inaita kwa simu yake. Kwa hiyo anakaa ana cha kukataa. Lakini sasa alikuwa mkaidi. Unaona? Akiulizwa na sheha anajibu anavyotaka.
Sijui hasa manake mimi mapema saa 2 shijitia chumbani mwangu. Hukaa kwa TV hapa, kwa hiyo sijui kinachoendelea. Sasa yule mwanangu wa kiume yule Maziko anaitwa. Alitoka kaenda zake barabarani. Wakakutana na yeye Juma Sharo huyo. Ndio akamwambia Maziku, nataka nikupe siri jambo moja. Jambo gani? Akamwambia kuna mtu anamtongoza mwanao ndani. Mwanangu nani? Akampa, ndio akaanza kumfunulia mamesi. Kumbe yule akalichukua simu akawa na rekodi katika simu yake. Mamesi yote yote anatia katika simu yake. Message hata kinachoendelea sijui hata simu message inatafutwa vipi. Akampa. Sasa mimi akaja akaniambia mwana mama, kuna 1 2 3 hapa lu. Nikamwambia mbona mimi sijui kitu? Wewe subiria tu leo. Nikamwambia huyu Hamisi mpangaji wako huwa anamtongoza huyu. Nikamwambia mimi sijui. Tena nikaja nikamuuliza wewe, ina maana huyu Hamisi huwa anakutongoza? Kama anakutongoza kwa nini usiniambie? Nikamtukana nikamfukuza mimi hapa. Kwa nini usiniambie? Yuko kimya. Nikamwambia tabia mbaya hiyo, mpangaji akawa kufanya jambo ushinda kuniambia kwa sababu mimi sina miguu ya kutembea. Sasa wewe ndio unayaona, kwa nini usiniambie? Yuko kimya. Kwa hivyo ndio hivyo akachukuana, akamchukua na mwanangu Maziku yule ndo akamwelezea mikasa yote. Mimi sijui, limeniumiza. Limeniumiza kwa sababu sikutegemea. Sikutegemea kwanza kama mpangaji wangu atakuja kunifanyia hivi kwa mjukuu wangu. Sikutegemea sa. Na lati ningejua toka mwanzo, ningemfukuza mapema. Mimi mwenyewe nimeumia kwa sababu ya mtu mzima alafu ana mkewe. Utakuja uniharibia je mjukuu wangu? Kwanza kumtongoza, unampa akili mbaya. Huyu mwanafunzi wa shule huyu. Kwa kweli nimeumia sana. Huyo kijana aliyofanya. Tena wote wawili na huyo Juma Sharo. Maana wote ndio wanamtongoza huyu. Wanampa akili, atakuwa na akili ya kusoma kweli hali hiyo? Atakuwa hana akili ya kusoma. Mimi na wito kwa vijana, jamani vijana, watoto wasiharibu watoto wa watu. Wasiharibu watoto wa watu, watoto bado wadogo. Wajitafutie matatizo bure. Wanawake wamejaa tele, wajana wamejaa tele. Mtoto mdogo kama huyu unaenda kumfanya nini? Usijitafutie matatizo bure. Mtoto mdogo utamdanganya vipi?
Au kashaona kwa mtoto mdogo hadanganyika, ampe pesa amdanganye. Sema tuna yeye ndio hivyo anavyosema, hakutaka hizo pesa. Serikali itusimamie, itusaidie, ndio matatizo ndio kama hayo yanatokea. Kwa sababu sisi wazazi tunakuwa mtoto anakokwenda huwezi ukatembea naye, kama mimi hali yangu kama hii ya ulemavu, huwezi ukatembea naye mtoto anakokwenda. Kwa hivyo serikali itusimamie, iwajali watoto, matatizo yetu jali kama hivi matatizo yanayotokezea, iwe pamoja na sisi, tusaidie.
Naye sheha wa shehia ya Mwera Mtofaani Ramadhan Hamis Ali anathibitisha kutokea kwa tukio hilo katika shehia yake, na mpaka sasa mtuhumiwa yupo kituo cha polisi, pamoja na kutoa wito kwa jamii kuachana na mambo kama hayo na badala yake kutafuta mke halali wa ndoa ambaye atamuondolea matamanio yake.
La kubakwa huyu mtoto mimi nimeshtuka kidogo, kwa sababu juzi kiasi kama saa 1 niko nyumbani nikapigiwa simu kwamba bwana Sheha unaitwa kwa mzee Hamis Maziku. Kwa bahati kwamba napaelewa na hii nyumba ina wapangaji wengi, imekuwa kila siku haisi kesi. Kwa hiyo mimi pale pale nikatoka nikaja, na nilipofika nikakuta watu kama watatu, wanawake kama wanne, na wamekaa ndo wanajadiliana hilo suala, na wale ambao watu walioniita mimi ndio pia manake nimewakuta. Haya jamani, pana tatizo gani? Nikaambiwa kwamba hapa bana pana tatizo kwamba bwana Hamisi anamchukua huyu mtoto, nani wanamuita nani huyo, jina lake limenitoka. Anamchukua kivipi? Huyu anambaka kwa lugha ya kileo, kwa lugha ya kileo. Sasa nikamwambia ndo kambaka leo au kwamba huyu mtu toka juzi ndo linatajwa leo? Kaambia huu mchezo ambao kwamba upo zamani lakini ulikuwa haujagundulikana tu, lakini kwamba kuna kijana mmoja ambaye naye yumo katika mpangaji, ikabidi sasa na yeye ndo alipo na yeye nikahusishwa kwamba na yeye alimtongoza, lakini baada ya kumkosa kabisa sasa ndo anze kutumbua hayo yalikuwepo. Sasa yeye katumbua kwa mwenziwe kwamba huyu anafanya hivi, na ushahidi ukakamatwa kwenye simu ya huyo mtoto, lakini mtoto simu sio yake, ya bibi yake, lakini bibi yake haitumii. Sasa ikaichukua kwamba anatumia, lakini alikuwa akitumia kisiri kwa sababu alikuwa anaificha. Lakini baada ya kukamatwa akaambiwa lete simu, na simu kwenda kupekuliwa ikakutikana message ambayo kwamba inasema kwamba mimi natoka mapema, kwa hiyo we nifate kule. Unaona, sasa kuonekana ile ndio kuja kuitwa mimi. Sasa mimi katika kuhojihoji ambaye yule mhusika mwanamume mfanyaji, lakini akiwa na majibu yake kama ni dharau, kama ni dharau na hataki kujibu ambacho kile kilichokuwepo. Kwa hiyo mimi nikamwambia huyu itabidi tumpeleke polisi. Nikawapigia simu askari jamii, wakaja wakamchukua wakampeleka polisi. Na mpaka sasa yuko kituoni. Mpaka sasa yuko kituoni, na leo asubuhi babake amekuja kwangu, kwa sababu nilikuja jioni ya jana ili kupata taarifa imefikiaje mambo ya polisi na hospitali. Babake akathibitisha kwamba daktari kathibitisha kwamba mtoto kafanya hili jambo.
Iwapo serikali itachukua hatua madhubuti ya kukomesha vitendo hivi vya ubakaji ambavyo vinazidi kutendeka siku hadi siku, wananchi wataweza kuchukua sheria mikononi kutokana na kuwaona wale ambao watuhumiwa wanaofanya vitendo hivyo wanatembea mitaani. Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.